Daraja kwa ukubwa wake, watu walianza kuleta maneno kidogo, daraja litamshinda mama. Daraja halijamshinda mama, na mama anaupiga mwingi sana, na daraja limefikia asilimia 63. Daraja lilichelewa kwa sababu ya vitu viwili. Moja, huko vinakotoka mavyuma na nini na nini, huko China kulikuwa na macovid na kadhalika, likachelewa kwa muda mrefu kidogo. Ule utaratibu ambao tunapata vifaa ukachelewa, kwa sababu kule kwenye uzalishaji huko China na wapi ratiba zimechelewa. Kwa hiyo na wao ufikishaji wa vifaa vimechelewa. Lakini jambo lingine lililokuwa linachelewesha mambo ni kwamba hapa sisi wenyewe Afrika, Waswahili, sisi watu wa Mwanza tumekuwa tunashuhudia udokozi wa vifaa ndani ya huu mradi na hatuusemei. Kwa hiyo hawa makontrakta hawa wajenzi wakaja wakafunga safari mpaka Mwanza mjini. Mkuu wa mkoa, naam, watu wanapiga piga sana vifaa kule ndani. Sasa mimi nimehuzunika sana, kwa sababu kuna watu katika kufanya hivyo wanaona kama wanamwibia mama, wanaikomoa serikali, wanakomoa Wachina. Ukiiba kwenye mradi huu unajiibia mwenyewe. Hii ni daraja, ni mali ya Watanzania, mimi na wewe na watoto wetu na wazazi wetu na ndugu zetu. Sasa ukiona mtu anakuibia wewe mwenyewe alafu na wewe unafurahi kuibiwa, hiyo shida iko kubwa. Watu wanaotuibia kwenye daraja hili ni maadui wa Tanzania. Wanaona jambo kubwa kama hili linakuja kuleta sifa kwa Tanzania nzima, wanataka kutengeneza yao. Tumekaa na kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa, tumekaa na mkandarasi, tumekaa na viongozi wa TANROADS hawa, na nimewahakikishia kwamba watu waendelee tu kudokoa kama wanataka, lakini tutakapowakamata hilo litakalowapata wasilalamike, kwa sababu huyo sasa tunaingia naye vitani ni adui wa Tanzania. Wewe unaiba darajani hapo, unaona unamwibia mtu. Unamwibiaje Mchina wakati daraja ni letu sisi? Kila unachoiba hapo, serikali na wananchi wake, mimi na nyinyi wote tumekilipia.